Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Bungoma wamejitokeza kumtetea katibu wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna dhidi ya madai ya kufadhili maandamano ya Gen Z katika kaunti ya Bungoma, huku wakimsuta vikali kiongozi wa walio wengi bunge la kaunti ya Bungoma Joseph Juma Nyongesa kwa kile wanachokitaja kuwa kumkosea heshima katibu mkuu Edwin Sifuna. Tazama.
Tuko hapa kutoa taarifa ya kukanusha kwamba SG Edwin Sifuna hajahusika kwa lolote kufadhili maandamano ambayo ilikuwa Bungoma tarehe 25. Hayo matamshi ambayo ilitolewa na Honorable Joseph Nyongesa, Majority Leader Bungoma County Assembly, hiyo ni kupotosha raia, kupotosha umma, si ukweli. Na kama Nyongesa na any evidence aende apeane kwa polisi. Maandamano ilianza saa 5 nikaisha saa 8 na ilikuwa kwa amani. Otherwise, kama maandamano yale yalianza saa after 5, Nyongesa ndiye anajua juu wale waandamanaji walitoka Tuti Marakaru.
Kwanza Edwin sio klasi ya MCA. Edwin klasi yake ni ya uprezo, sio MCA. Kwa hivyo MCA achunge tu laini yake vizuri polepole pole, lakini awache kuita majina ya watu waliye above. Klasi ya Mheshimiwa Edwin Sifuna sio ya Nyongesa jamani. Situkue tu watu machua na tufanye vitu with maturity. Na kama kweli Edwin alipeana pesa, mimi ningeomba kama mama, Mheshimiwa, sema mahali yule alipewa pesa, ni saa ngapi, ni siku gani, ilikuwa pesa ngapi, uende uambie DCI ili washike Edwin ikiwa kweli alitoa pesa. Na kama hakutoa, utajinyonga na kamba yako mwenyewe.
Mimi nasimama kukanusha madai ambayo ilisemekana ya kwamba SG wetu Bwana Edwin Sifuna ndiye aliyefadhili maandamano. Kutokana na ile madai ilisemekana kwamba MCA wa Tuti Marakaru huyu ni majority leader. Nataka nikwambie saa hii, wewe si rika ya SG. Wewe pambana na mambo ya Tuti Marakaru. SG hana nafasi yoyote ya kupikana na wewe kwa sababu wewe mmefail kwa oversight county government ya Bungoma. That's why job yoyote haiendelei. Mimi nataka nikuambie kama wewe uko na evidence ya kuonyesha ya kwamba yale maandamano yafadhiliwa na Edwin Sifuna, wewe ndio unatakana ukuje mbele wa kwanza uonyeshe ya kwamba maandamano yalifanywa na mtu fulani, na wewe ndio unatakana wa kwanza kwenda ndani kwa sababu uko na evidence ya kuonyesha Edwin Sifuna ndiye alifanya.